Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi. Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa ili nami niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wetu wa mwaka 2025 mwaka 2026. Na kabla sijaanza mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niwapongeze watu wawili. Mmoja, nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kuunda tume ya maboresho ya mfumo wa kodi, na hasa baada ya sisi hapa bungeni kubishana muda mrefu sana. Naamini matokeo ya hii tume yataleta mageuzi makubwa sana katika ukusanyaji wa mapato katika nchi yetu. Hongera sana Rais kwa kuliona hili na mimi kwa kuchukulia umuhimu wa jambo hilo. Pamoja na kwamba nilikuwa mapumzikoni kule, tayari nimeshaandaa kurasa 50 ambazo nitazipeleka kwenye tume ambazo zimezungumzia maeneo mbalimbali ya namna ambavyo nchi yetu inavyopoteza mapato. La pili, mtu wa pili nayetaka nimpongeze ni Donald Trump, rais wa Marekani. Nampongeza kwa ushindi mkubwa na kwa kuaminiwa tena na wananchi wa Marekani. Hongera zake, aendelee kuongoza nchi hiyo. Sasa niwashukuru wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kuendelea kunivumilia hata wakati wa jua kali, lakini wameendelea kuwa na mimi pamoja. Hongereni sana wananchi wangu, na nitahakikisha kwamba kwa nguvu zote na kipaji chote nilichopewa na Mwenyezi Mungu tunatekeleza ile azima yetu ya kwamba hakuna kupumzika mpaka maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa. Baada ya hapo sasa nichangie mpango na nianze kwenye utekelezaji wa nipitie kidogo eneo la utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya mpango hapa inaonyesha kwamba mradi wetu wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao utazalisha megawatts 2115 tayari sasa hivi uzalishaji tumeshafikia megawatts 740 na tumefikia asilimia 99.21. Lakini hatuambiwi sasa mpango wetu huu unakamilika lini ili kuzipata zile megawatts zote 2115, na kwamba tuliwaahidi wananchi kwamba umeme huu ni umeme wa bei nafuu. Hatujaambiwa katika mpango huu unafuu wa umeme kwa wananchi kutokana na mradi wetu huu mkubwa tuliowaahidi kwamba tutashusha bei za umeme, lakini la pili umeme wetu tutawauzia majirani zetu. Leo hii katika mpango huu nchi ngapi ambazo tayari tumeshaingia nazo mkataba wa kuziuzia umeme, na umeme wetu unaenda kushuka bei kwa kiasi gani ili wananchi wetu wapate umeme kwa bei nafuu, wawekezaji wetu waweze kufaidi uzalishaji ndani ya eneo ambalo lina uzalishaji wa umeme wa bei nafuu. Lakini jambo la pili la utekelezaji wa mradi ni LNG. Mradi wa LNG tunaambiwa tu kwamba mazungumzo yanaendelea. Sasa miaka imeenda sana, mazungumzo yanaendelea, na utaratibu wa kawaida kwa mujibu wa sheria ya Natural Resources pamoja na ATEIT zinataka hii mikataba iingie hapa bungeni. Sasa huko mnakoendelea na mazungumzo, mnaendelea na mazungumzo kwa muda gani? Kwa sababu miradi kama hii, na kama walivyosema wenzangu, inahitajika kutekelezwa kwa haraka ili tuweze kunufaika na miradi hiyo. Na lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mradi wa mkataba wa usafirishaji mizigo ya kuchangia makasha kwa wasafirishaji wa mizigo tofauti tofauti, yani imported loose cargo. Hapa katikati sheria ya usafirishaji wa mizigo hiyo ilibadilika, kanuni za ubadilishaji wa mizigo hii ilibadilika, ikafika mahala kwamba msafirishaji wa mizigo, yani consolidator, anasafirisha mizigo, majina ya nyaraka zote yanaandikwa kwa jina lake, yani bill of landing, commercial invoices, packing list, declaration form, TPA documents, payment list, Zote hizi ziandikwa kwa majina yao kwenye usafirishaji kule anaposafirisha mzigo. Lakini tukapata matatizo makubwa sana ya wafanyabiashara wengi kukosa nyaraka za ulipaji wa kodi, kwa sababu majina kule yameandikwa kwa jina la msafirishaji, na hapa anakuja kuuza, anasafirisha kwa majina yake, na anakuja kulipa kodi yeye, na anadeclare VAT input tax yeye. Mwisho wa siku wananchi wetu wakashindwa kuuza bidhaa kwa kutoa risiti. Mwisho wananchi wetu wakawa hawana nyaraka zozote za kufanya malipo ya kodi, na mwisho wananchi wetu na mwisho wafanyabiashara wetu wakashindwa hata kutumia EFD, na mwisho wananchi wetu wakawa na matatizo makubwa sana, na migomo ikatokea mingi sana kule Kariakoo. Lakini juzi hapa serikali imekuja kusema sasa hapana, wafanyabiashara majina yao yataandikwa na nyaraka zitaandikwa kwa majina yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumepoteza fedha nyingi sana. Tumepoteza fedha nyingi sana. Sasa kwa sababu tumepoteza fedha nyingi, hizi fedha zetu tunazirecover vipi? Sasa mimi nashauri, kwa sababu hili kampuni la Oppo Agency Company Limited kwa muda wa miaka 5 limefanya hii business, na kuna wafanyabiashara wengi ambao wameilodi mizigo, lakini inapofika huko kwenye kukilia mizigo, nyaraka zao za usafirishaji wa mizigo hazionekani, kwa maana ya kwamba mizigo hiyo haikuingizwa ili kukwepa kodi. Ninaomba ifanyike ukaguzi wa kiuchunguzi, yani forensic audit ya muda wa miaka 5 kulichunguza kampuni la Oppo Agencies Limited katika kipindi cha miaka 5 na kubaini kodi iliyopotea, na kama tutabaini kodi iliyopotea, kampuni hilo liilipe serikali hiyo hasara itakayokuwa imetengenezwa ndani ya miaka 5. Na niseme jambo lingine hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mkataba wa DP World. Swala la mkataba wa DP World tumeambiwa vizuri hapa, lakini nataka kusema tulikubaliana kwamba mikataba ya HGAs iletwe hapa bungeni. Waziri hapa anaeleza wale mwekezaji wa DP World anaenda kuwekeza, atawekeza milioni dola za Marekani milioni 250, sawa sawa na bilioni 687 kama sikosei, bilioni kwa miaka 5. Lakini tayari mwekezaji huyo ameshaenda anakusanya kodi sasa, na tayari na hiyo uwekezaji wake atawekeza kwa muda wa miaka 5. Lakini tulikubaliana hapa bungeni kwamba mikataba hii ya HGAs yote mitatu italetwa kwenye hili bunge ili tuweze kujua nini kilichokubalika ndani ya mikataba hiyo. Lakini kama haitoshi, sheria yetu ya Natural Resources inasema kifungu cha 12 kwamba mikataba yote ya rasilimali lazima iletwe hapa bungeni. Naendelea kuuliza hivi imeshindikana nini kuletwa mikataba ya bandari ya Dar es Salaam tulioingia mkataba na DP World hapa bungeni? Nani aliyeenda kukubali kwamba sisi tunakubali uwekezaji wa bilioni 687? Nani aliyekubali kwamba sisi tumekubali ratio ya kugawana mapato na DP World kwa ratio ya 40 kwa 60? Nani aliyekubali? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba mkataba kati kidogo dakika moja.
Mheshimiwa Mpina, kengele ya pili. Kengele ya pili, Mheshimiwa Mpina.